Kimataifa tunajaribu kuzungumza na wenzetu kwa sababu mara nyingi gharama za usafiri ndio shida, kwa sababu wakija hapa sisi tunawahudumia. Lakini mpaka sasa tumejaribu kuzungumza na maspika wengine wa nchi zingine, na huko tunakosafiri pia tunaona utamaduni wao, tunajaribu kuzungumza nao. Kwa sasa hivi tumeshapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzetu wa China, na naamini tamasha lijalo tutakuwa na Wachina hapa kwa sababu tumeshazungumza nao na wameonyesha utayari kwamba watakuja kushirikiana na sisi. Kwa hiyo tutarajie watu kutoka mataifa mbalimbali ya mbali lakini pia ya karibu. Ila nimewataja hao wa China kwa sababu tunashirikiana nao kwa karibu na tuko kwenye mipango mizuri. Tutajitahidi na nchi zingine pia ziwe zinashiriki hapa ili tamasha lisiwe tu la kitaifa, liwe la kimataifa.
Jambo kubwa kabisa ambalo amekuwa analifanya, anatuletea michezo aina mbalimbali. Tumekuwa na Tulia Trust Cup, tumekuwa na Tulia Marathon, tumekuwa na Tulia Street Talent, tumekuwa na Tulia Traditional ambayo tumetoka kumaliza hivi punde. Kwa kweli haya mashindano yamekuwa ni chachu kukusanya watu na kuwawezesha watu kiuchumi kupitia mashindano haya. Kupitia mashindano haya imekuwa zinaandalia zawadi mbalimbali ambazo zile zawadi zinaweza kuwatoa watu katika maisha yao kutoka hatua moja kwenda hatua ya pili. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapata bodaboda. Bodaboda kiuchumi zinaweza kuanza kupata uchumi, kuanza kupata pesa. Wengine wanatoa ajira kwa mfano kwa vijana katika kupitia zile bodaboda. Lakini watu wanapata fedha taslimu kuanzia mshindi wa kwanza. Mfano mshindi wa kwanza anapata bodaboda, washindi wa pili wanapata milioni 1.5, washindi wa tatu wanapata 750,000. Kwa hiyo yote ni fedha ambayo amekuwa anaitoa kwa kubuni yeye mwenyewe na kutafuta wafadhili na wadau, lakini ni kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya katika jiji letu la Mbeya.
Kwanza kudumisha tamaduni zetu na kutuweka Watanzania pamoja, na kwa kuwa maadili ya nchi yetu yanaharibika sana. Kwa kudumisha mila na tamaduni zetu tunarudi kwenye msingi wa maadili ya Kitanzania.